To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 8 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na nikukumbusha, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Machinga Spoti. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha yupo Mohamed Dewji, lakini pia yupo Barbara Gonzalez. Kwa mbali unamuona Mangungu, lakini pia yupo Try Again kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika tajiri ameamua sababu tano za vigogo kuweza kung'oka Simba, nini hatima ya Mangungu na wenzake, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika tajiri ameamua sababu tano za vigogo kuweza kung'oka Simba, nani kuweza kuamua hatima hiyo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya mtuano ambako leo Jumamosi JKT Tanzania dhidi ya Tabora majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Isamunyo, huku Ivani aenda Euro akiwa na Singo. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Kagoma afunguka kusaini katika kikosi cha Yanga Afrika. Kagoma afunguka kuweza kusaini katika kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba kuzaliwa upya, waanza rasmi kuweza kusuka kikosi chao, waanza na safu za ushambuliaji, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kikosi ambacho kipo bora kwa ajili ya michuano ya mwaka 2024-25, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha tajiri Mohamed Dewji, na habari hii inaandika Mo Dewji afyeka wajumbe wake katika kikosi cha Simba. Mo Dewji afyeka wajumbe wake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga yaahidi kuweza kushusha kina Pacome wengine. Yanga Afrika yaahidi kuweza kushusha kina Pacome wengine, huku habari nyingine inaandika mambo freshi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Salum Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wekundu wa Msimbazi Simba, na habari kinaandika wajumbe waliojiuzuru kamati ya Mo wafunguka, wajumbe ambao wameweza kujiuzuru kamati ya Mo wafunguka, linaandika gazeti hilo la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika TFF yaunda kamati mpya ya hadhi za wachezaji, huku goalkeeper huyo Kinondoni pamoja na Yanga Afrika, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri, lakini pia habari hii inaandika kilio vivukoni Kigamboni, kilio vivuko Kigamboni hatimaye kimesikika, huku habari nyingine ikiandika baada ya Mwananchi kuweza kufichua juu ya uchakavu wa vyuo, serikali yatangaza kuweza kusitisha matumizi ya MV Kigamboni ili kuweza kuwekeza na matengenezo makubwa katika TASAC ili hai kuweza kuonya wanafunzi kuweza kuendeleza Moyoni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika adhabu ya kunyongwa au la yazusha gumzo, adhabu ya kunyongwa au la yazusha gumzo, linaandika gazeti la Habari Leo la Mwananchi katika ukurasa 9. Sintofahamu Rais Samia apangua wasaidizi wake, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu niliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari, na habari hii inaandika Nipashe, ambako habari hii inaandika mtego ulivyonaswa matapeli wa eneo ya NSSF, mtego ulivyonaswa maeneo ya matapeli pale NSSF, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Nchimbi ataka wabadhirifu mwezi wa fedha mwaka 2025, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika kotini rufaa kujenga kutengua kaka kuwa msaidizi mrithi wa mirathi, huku habari nyingine ikiandika aliyefungwa ice cream maisha kwa kubaka aachiwa huru, huku habari nyingine ikiandika vyama ruksa kuweza kukola madaftari ya wapiga kura, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, habari nyingine katika gazeti hili inaandika Nchimbi ataje sababu wezi wa fedha waweze kuombewa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha na habari hii inaandika Slaa toa siku 90 kwa VRB, Slaa toa siku 90 kwa VRB, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Wizara ya Maendeleo ya Asili TUCTA wanaendelea kuweza kufanya kongamano na waandishi wa habari la online, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Gazeti hilo linaendelea kuandika ambako linasema wadau watakiwa kuweza kuongeza uwezekano wa kuweza kupata jibu mapema, linaandika gazeti katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni jua ambalo mara nyingi limekuwa likichomoza nyakati za jioni kabisa. Kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kiundani zaidi, ambayo imeweza kupewa msisitizo, lakini pia imeweza kupewa taarifa kubwa ambazo zipo katika gazeti la michezo katika siku hii ya leo. Na nikukumbushe kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Nikutakia siku mwema na watazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.